Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya gazeti la michezo la kila siku la Mwanaspoti kuchapisha habari kuwa uongozi wa klabu ya Simba unatarajia kuvunja benchi zima la ufundi la klabu hiyo kuanzia msimu ujao wa 2020-2021. Simba wamepanga kuwaondoa kocha mkuu Sven Vandenbroeck, kocha msaidizi Suleimani Matola, kocha wa makipa Mwarami Mohamed na meneja wa timu Patrick Rweyemamu. Pia yupo daktari wa timu Yasin Gembe, mtaalamu wa tiba na chakula Gomez raia wa Ujerumani. Mtu ambaye ana uhakika kubaki ni kocha wa viungo tu Aden Zrane ambaye ataungana na kocha mpya Florent Ibenge ambaye anatarajia kuwa kocha mpya wa Simba kuanzia msimu ujao. Alianza mapema kabisa kupitia mitandao ya kijamii msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara kukanusha taarifa hizo akisema, tunapoelekea katika mechi muhimu ya fainali ya kombe la shirikisho, kuna vita kubwa itaendelea mitandaoni na katika baadhi ya vyombo vya habari. Ila niwaambie, uzushi kama huu kamwe hautotutoa katika reli. Puuzeni hekaya kama hizi. Naye mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa amekanusha taarifa hizo rasmi na kusema hakuna atakayefukuzwa na taarifa hizo si za kweli. Akizungumza na kituo kimoja cha redio jijini Dar es Salaam, Mazingisa amesema hakuna atakayefukuzwa na kusisitiza kuwa taarifa hizo ni uvumi tu na si za kweli. Pia Senzo Mazingisa amesema kuwa kwa sasa hawawezi kutaja idadi ya wachezaji watakaoachwa kwa kuwa hawajapata ripoti ya kocha. Siwezi kusema ni wachezaji wangapi wataondoka kwa sasa, kwani bado tuna mechi mkononi na wachezaji wote wana kitu chao ambacho wanacho uwanjani. Tuna muda wa kusubiri, kisha mambo yakiwa sawa, kila mmoja atajua nani ataondoka na nani atabaki ndani ya Simba. Kwa sasa Simba ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 84 baada ya kucheza michezo 36, na sasa ipo mkoani Tanga kuivaa Coastal Union, na baada ya hapo itaelekea mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi kumalizia michezo yake ya ligi katika uwanja wa Ushirika huko Moshi dhidi ya Polisi Tanzania. Basi kwa habari za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.